Umati ulijitokeza kushuhudia shughuli za uokoaji baada ya jengo hili kuporomoka hii leo.
Kuja kula hapa nikasikia ni kama gorofa inaanza kutetemeka. Sasa wakati nilikuwa na park pikipiki nikasikia gorofa ikaanguka pap, kuanguka pap. Sasa tulikuwa hapo tukapiga nduru, kupiga nduru, kumbe wasee wengine walikuwa hapo ndani. Na msee mmoja alikuwa side ya huko na msee mwingine alikuwa side ya huko. Wenye walikuwa wanapomoa hiyo pillar yenye ilikuwa imeshikilia gorofa yenye ilikuwa imebaki. Sasa kupomoa hivi na ikawaangukia, mmoja ako side ya huku, mwingine ako side ya huko, ni mahali pamoja.
Inadaiwa vijana watatu walikuwa wakikata vyuma wakati ajali hiyo ilipotokea.
Katwa viuno, kuna wenye wanatakana tu wakatwe mkono watoke, ili tuokoe hata maisha ya watu wawili, pia sisi tutafurahia.
Vijana hao walikuwa chini ya vifusi huku wakazi wakikosa uwezo wa kuwasaidia kwani hawana ujuzi wala vifaa vya uokoaji.
Hao watu wako hapo, wenye wako hapo sahii, hao watu ni hustlers pia, walikuwa wanatafuta hizo vichuma at least wapate kitu ya kukula kuliko waibe washikwe wekwe ndani. So mimi kitu naweza sema tu hii serikali ya Bungoma, hakuna vile mtu anaweza pata hao watu wameumia hapo kuanzia saa 1. It's 4 hours now. Hakuna action yoyote imekuwa taken.
Madaktari pia walijaribu uwezo wao kumsaidia mmoja. Serikali imelaumiwa kwa kutolibomoa jengo lote kwa zaidi ya juma moja na kuhatarisha maisha ya wapita njia na wakazi wa eneo hilo.
Hii nyumba ilikuwa katika hatari ya kuanguka wakati wowote. Hakuna kitu yenye wameweka restriction yoyote kwamba mwanadamu asiingie, ili hali wameacha wanadamu wakaingia ndani kuhatarisha maisha yao. So sisi kama wananchi wa Kanduyi tunasema ya kwamba polisi ndio wamelala katika hii kazi, kwa sababu mambo yenye imetendeka hapa saa hii iko beyond police.
Walikuwa wanagonga kidogo kidogo kwa wakati ili hiyo kitu ianguke polepole, na wanajua kwamba kuna vijana hapa wenye hawana kazi ambao pia wao wangeweza kutafuta chuma mahali pale. Sasa mimi nalaumu serikali kwa kusema kwamba kama wanaweza angusha chumba kama hiki, wangekuwa na ile mpangilio wa kuangusha hii chumba mara moja.
Wengine wanawalaumu vijana waliokuwa wakikata vyuma kwa ajili ya biashara ya vyuma kuukuu na kupuuza onyo la polisi.
Tusilaumu sana serikali pia, kwa maana kitu kishatendeka imetendeka. Juzi ndio amekuwa hapa, hata wakazi wa Kanduyi waliona, walikuwa wanachapwa kufukuzwa kwa hiyo building, lakini hawasikii. Ndio alikuwa anawaambia hii kitu inaweza waangukia, mtoke, lakini akifukuzwa wakienda hii side wanarudi hii side, wakienda hii side wanarudi hii side. Tunaelewa sasa hivi maisha ni ngumu, lakini ukiona building kama hii, we mwenyewe uache kuriski maisha yako.
John Makuba, K24, kaunti ya Bungoma.